Elisa Stefano Mungure. Leo nimekuwa na mkutano kwa sababu ya shughuli za maendeleo, kueleza wananchi wangu katika halmashauri yetu ya Meru tumefanya nini na tumependekeza nini na lengo letu ni nini. Kwa kikubwa zaidi ilikuwa ni kuzungumzia habari ya milioni 10,600,000 ambazo tayari halmashauri ishatuma kwa sababu ya ujenzi wa vyoo katika shule ya msingi Surumala na katika shule ya msingi Chemchem. Pamoja na hayo yote kuna fedha nyingine ambazo zinakuja, lakini kibinafsi leo kubwa zaidi nimependa kuambia wananchi wangu kwamba sasa baada ya kujenga ofisi katika kijiji cha Njeku, kijiji cha Nasholi pamoja na kijiji cha Sakila ambako inaendelea sasa, nimependa kuanza ujenzi mpya wa kijiji cha Kikatiti. Na ujenzi huu nimeambia wananchi wangu kwamba sababu wana michango mingi, basi mimi mheshimiwa diwani na marafiki na wadau, na uhakika kwa 100% hiyo ofisi mpaka mwezi wa 12 kuikamilisha kwa michango yangu pamoja na marafiki na wadau. Lakini pia pamoja na kuitisha harambee kufikisha kuendeleza jengo letu ambalo liko kwenye lenta ambalo ni kwa ajili ya matibabu au dispensary kwa ajili ya wananchi wetu. Lakini kubwa zaidi ni eneo la shule ambalo nimechimba maji kuliwekea fensi ambayo itakuwa na gharama ya milioni 15 pamoja na mambo mengine ya kimsingi kama vile umeona nimezungumzia mazingira, nimezungumzia habari ya miundombinu mbalimbali pamoja na vitu vingine. Kwa wajibu wangu ni hayo, kuleta maendeleo kwa ajili ya wananchi wangu. Hivyo nimependa kusema nimekuwa na watu wa halmashauri, idara ya TARURA ambao wanashughulika na masuala ya utengenezaji wa barabara, lakini pia afisa utumishi ambaye anasimamia watumishi wa halmashauri pamoja na viongozi wote wa kijiji hiki pamoja na kuja kuwekeza huku au wanakuwa na project zao, wajitambulishe kwenye ofisi ya kata na vijiji ili kuweza kujua michango yao ni nini, kwa sababu kuna watu wengine wamekuwa na tabia za kufuata watu nyumbani. Sasa na sisi tunataka masuala ya uwazi katika shughuli yetu ya maendeleo katika kata ya Kikatiti. Wananunua viwanja na mashamba makubwa katika kata yangu ya Kikatiti kwenye vijiji, alafu wanatengeneza ploti au wanatengeneza makazi. Tunataka kuona kwamba ile 10% ambayo inatakiwa itolewe kwenye vijiji inakwenda kwa nani na kwa nini hawaitoi? Kama wamekuja kuwekeza huku lazima walipe kwa sababu ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tunataka ile 10% ije kwenye vijiji husika, na vijiji viwili hapa mjini, kijiji cha Kikatiti na Nasholi. Ndio maana kubwa tunataka waje wajitambulishe na tuwafahamu ni nini wanafanya, ili serikali iweze kuwafuatilia kwenye swala la mapato.